Advance TV.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nisahau. Upande wa mawifi zetu. Hamna kitu, yani hamna mtu ambaye anaongoza kuvunja ndoa ya kaka yake kama wifi. Unajua ipo vipi? Ipo hivi. Unajikuta mdada wa watu umejipatia mume wako huyo, ana dada zake, ana bwana zake, ana dada zake. Utasikia wifi. Mimi nakwambia jamani wifi, unamwambia A to Z. Siri zako zote unamwambia. Aufikiri huyo unamwambia ni dadako mzazi, ni dadako mnazaliwa tumbo moja. Yule ni dada yake na mume wako. Ana uwezo wa kugeuka nyuma akamwambia mume wako. Tayari umeshajivunjia mwenyewe. Unajitahidi mdada wa watu, unaenda unanunua hata kipande cha kanga, unakuja unakata katikati unampa. Lakini sasa ukishatega mgongo nyuma, Utasikia, oh, amejikatisha kipande kimoja, amenipa, alishindwa kunipa kingine, sangenipa vyote. Ili huyu si wakuja tu kulisi mali za kaka yetu. Baada ya sisi tuje tuziroshi hata koma. Haya, ndio nini sasa hicho umefanya? Unajipendekeza sehemu ambapo hapajipendekezeki. Kuwe ni makini, sio unachukua siri zako unamwambia wifi yako ili iweje? Wewe umeshindwa hata kumwambia hizo siri, kumwambia mama yako mzazi. Ukiona basi hapa yanakushinda yanakukaba baba, dada, kachukue basi umwambie hata baba yako, kaka yako, mwambie hata shangazi yako, kwa sababu unajua babako hawezi kumwaga siri zako wala mamako wala ndugu yako upande wako ulipoolewa. Lakini kumwambia wifi yako, hiyo imeenda, umejiua mwenyewe. Ndio nakwambia hivyo, kuwa makini dada, kwa sababu tangu niko mdogo, yani mwanzo kabla ndo nimezaliwa, nikajielewa, ninasikia, nimekuwa nikasikia, mpaka nimeolewa nikayasikia kuhusu wifi. Kuwa makini. Ni vitu ambavyo nimejionea mimi mwenyewe. Wewe ni nani uwe pikipiki posta? Yaani kwa nini? Kuwa makini, wifi sio mtu wa kumwamini sana. Kuwa makini dada, na kuaswa tena, kuwa makini. Yasije akakutokea ukaanza kusema kwa, ukaanza kujifikiria kwa nini sikujua. Yale ya kwamba yapo yanasemwa na yapo na yanajulikana, na sio kwamba hujui, lakini wanasemaga sikio la kufa halisikiagi dawa. Kuwa makini sana, mawifi sio watu wazuri. Nakwambia. Ipo siku utakuja kunishukuru kwamba kumbe huyu mtu aliongea kweli, kwa sababu ameshanikuta na najua, na ndio maana ninaongea. Kuweni makini dada zangu na mama zangu. Unakoenda, unakoweka mguu, unapokaa, fikiria wifi ni nani, yuko upande upi? Aidha yupo upande wa adui au yupo upande wa rafiki. Ila mimi kwa muonekano wangu mimi ninaojua na tafiti zangu na yale niliyokutana naye, wifi ni adui namba moja kwenye ndoa. Ukipata wifi niulize mimi ili nikwambie huyo wifi ikoje. Yaani wewe popote pale utakapo wifi niulize mimi, utakapopata wifi niulize mimi. Usiulize mwingine, mimi ndo nayejua, niulize mimi.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.